Zote. Sijui kama EWURA linawahusu au vipi. Tunauziwa gesi ambayo hatuioni au tunaiona? Tunauziwa mtungi, wala maana inawezekana wingi wa gesi na kidogo haihusiani na nani, sijui kama inawahusu. Sasa hili mimi naweza niseme kabisa kwamba watu wangu wengi wanalalamika, na sijui tutatumia teknolojia gani ambayo na ukweli linawaathiri katika biashara zao, linawaathiri katika maisha yao. Unauziwa gesi huoni, inakuwa kama unauziwa mbuzi kwenye gunia, humjui kama mweupe au mweusi, kanona au kakonda, huwezi kujua. Unapewa mtungi wa gesi, baada ya siku mbili mtungi umefanya nini? Umeisha. Sasa kama umeisha, na sijui kama kuna biashara ambayo ya kihalali ambayo unaweza unachouziwa hukioni. Inawezekana sio sana, lakini ni lalamiko. Watu wengi tunauziwa mafuta ya wizi, sio mafuta ya wizi, lakini kidogo, hatujui kile kitu ambacho hizi mita hizi. Unaweza ukanunua lita 5 lakini ukatoka mpaka hapa, basi hiyo gari mafuta yashafanya nini? Yashaisha. Watu wa petroli pengine wapo hapa na wananisikia. Petrol station kuna kaujanja hivi wanafanya, mafuta wanayouza yanakuwa sio mafuta halali kulingana na amount ya pesa ambayo mtu anatakiwa apate hayo mafuta. Na hili ni changamoto, inawezekana tutafutieni dawa ili tuweze kulitibu. Morogoro bado kuna malalamiko maji machafu. Sasa kama mnadhibiti maji, na hili lichukueni. Hatujakaa sawa sana katika maji ambayo tunayo yatumia.
Sisi kama EWURA tunachokisema katika kutatua hizi changamoto za kuibiwa mafuta kimsingi ni uelewa, na ni muhimu sana wadau waelewe kwamba ukienda kwenye pump ni muhimu sana kwamba uangalie yule mtoa huduma kwamba anapokuwekea ile pump kwenye gari lako ameishika vizuri, ameiachia yale mafuta ili aweze kuingilia vizuri, na je, unaona zile namba zinavyosogea? Na wewe unatakiwa uwe kidogo mwangalifu. Lakini licha ya hivyo, ukishamaliza kuchukua ile mafuta yako, umemaliza, hakikisha kwamba unaondoka na risiti yako, ili ile risiti yako ukija kutuletea au malalamiko akija kutokea, sisi kwetu ni muhimu sana tupate ile risiti ili tujue tuanze na kituo gani, alafu pia tuweze kuanza ule mchakato wa kusaidia katika kusuluhisha hayo malalamiko yako.
Naitwa Hadija Mbwana, ni mjasiriamali pia ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi ndani ya mkoa wa Morogoro. Tunaomba ile gesi ndogo ya mtungi wa gramu 8, wanasema ni kuna 8, kuna gramu 8 na kuna gramu 15 na kuna gramu 35. Ile kilo 8 sasa hivi inauzwa 23,000. Kwa hali ya maisha ilivyo ya mwanadamu, kupata shilingi 23,000 ghafla inapokuwa anapika alafu inakatika, kupata hiyo pesa kwa ghafla inakuwa ni ngumu. Kwa maana ushauri wangu, wapunguze gharama za gesi. Ifikie sasa gesi iwe inanunuliwa hata ikiwezekana ya shilingi 500 au shilingi 1,000, kwa sababu hali ya Mtanzania kupata shilingi 23,000 au shilingi 65,000 kwa mtungi wa kilo 15 na shilingi 105,000 kwa mtungi wa kilo 35 bado ni kazi ngumu. Lakini kingine, hutopata ujazo sahihi wa kuonyesha je, kweli huu mtungi ni thamani yake shilingi 25,000 kwa kilo 8, au huu mtungi ni thamani yake shilingi 65,000 kwa kilo 15, au shilingi 105,000 kwa kilo 35. Unaletewa gesi ikiwa ndani ya mtungi, lakini huijui ilikoishia, hujui kwamba ujazo wake upoje. Kwa maana bado sisi watumiaji wa gesi tunaathirika, kwa sababu unaweza ukaleta mtungi leo ukatumia na matumizi yako ikakata tu ghafla, hujui je, huu mtungi umezibwa, umejaa kama ni kilo 15 au ni kilo 35 au ni kilo 8. Kwa hiyo mimi niombe ikiwezekana tuletewe vitu vinavyoonyesha huu ujazo ni wa kilo 8, huu ujazo ni wa kilo 15, huu ujazo ni wa kilo 35.